Kama tuko pamoja tufanye tu hivi. Ubarikiwe sana. Tunakamata Biblia yetu, tushike Biblia yetu kumkono, na kabla tujaanza neno, namshukuru Mungu kwa hii neema amenipatia tena ya kufika mbele zako. Si kawaida kuweza kuamka na kufika tena mahali hapa. Nasema jina lake libarikiwe sana. Nimeanza mwaka mimi na familia yangu na tumepata kuimaliza kwa salama. Malgré vitisho vingi, malgré shetani kuinuka, lakini neema ya Mungu imeendelea kutulinda. Si kwa nguvu zangu ama kwa uwezo wangu, bali ni neema ya Mungu. Penye ni madaktari katika Bible wamekufa, familia zao zimeterengana, zimevurugika, wamekuwa madivorce, lakini mimi neema ya Mungu ingali naunganisha familia yangu. Nasema jina lake libarikiwe sana. Kwa majina naitwa Israel. Mimi ni mtumishi mdogo mahali hapa. Mungu akubariki sana. Tukamate maandiko matakatifu katika kitabu ya Samueli wa kwanza 17 32 mpaka 37. Utakuwa wima kwa kuheshimu neno.
Samueli wa kwanza sura 17 na mstari wake wa 32 hadi 37 tunasoma.
Karibu kwa kutusomea.
Daudi akamwambia Sauli,
Akamwambia Sauli,
asizimie moyo mtu yeyote kwa ajili ya huyu.
ndio, ndio,
Mimi mtumishi wako nitakwenda kupigana na Mfilistini huyu.
kabisa.
Sauli akamwambia Daudi, huwezi wewe kumwendea Mfilisti huyu
Akamwambia Daudi, hauwezi kumsogelea huyu Mfilisti kabisa.
upigane naye, maana wewe ukijana tu na huyu ni mtu wa vita tangu ujana wake.
Tangu ujana wake amegombana vita.
Daudi akamwambia Sauli, mtumishi wako alikuwa akichunga kondoo.
Soma Biblia.
Ndiyo. Daudi akamwambia Sauli, mtumishi wako alikuwa akichunga kondoo za baba yake, na alipokuwa akija simba au dubu, akamkamata mwana kondoo aliye kundi,
Akasema nini? Mtumishi wako ndio. Ndio. Aha.
mimi hutoka nikamfuata nikampiga.
Ole rudilie tena.
Ndiyo, mimi hutoka nikamfuata
Ukamfuata Daudi akamfuata.
nikampiga nikampokonya kinywani mwake na kinirukia
Ndio. Kampokonya kinywani mwake. Rudilia tena.
samani na akinirukia hukushika ndevu zake, nikampiga nikamuua.
Okay. Ndio. Kamupiga, kamuua.
37.
Inasema nini?
Mtumishi wako alimuua simba na dubu pia, na huyo Mfilisti aliyetahiriwa asiyetahiriwa atakuwa kama mmoja wao,
Akamuua. Ndio. Ndio. Aliyetahiriwa asiye. Atakuwa kama mmoja wa simba ama dubu.
kwa sababu amewatukana majeshi ya Mungu aliye hai.
Amen. Amen.
37.
Inasema nini?
Daudi akasema, Bwana aliyeniokoa na makucha ya simba na makucha ya dubu ataniokoa na mikono ya Mfilistini huyo.
Daudi akasema nini? Aliokoa na makucha ya simba na makucha ya ataniokoa na mikono ya Ufilisti.
Sauli akamwambia Daudi, enenda na Bwana atakuwa pamoja nawe.
Akamwambia Daudi, nenda nini?
Amen.
Amen. Atakalo kushangilia neno la Bwana. Bwana Yesu, wanisikia niombapo, wanipa jibu ya maombi, napata yote kwako.
Mimi napata yote kwako. Amen. Tutaendelea kujitahidi kuimba. Tuko na topic fupi nasema Gardons le témoignage. Kwa Kiswahili nasema tusifute ushuhuda. Bwana Yesu asifiwe. Tusisahau ushuhuda. Tusisahau yenye Mungu alitaka kutufanyizia. Tusisahau kwenye Mungu ametutoa. Tusisahau kenye Mungu alishatenda kwa maisha yetu. Malgré aviendeke, malgré shida na matatizo, lakini usisahau kenye Mungu alishakatenda. Bwana Yesu asifiwe. Malgré huko kwenye huko ama mahali yenye huko unapitia, usisahau mema yenye Mungu alishakatenda. Bwana Yesu asifiwe. Malgré vitu haviendeke, Banyarwanda wanasema ndakigenda, lakini usisahau kwenye Mungu amekutoa. Malgré shida imefika mbele yako, malgré wewe umekuwa wa kulia leo, ndio ni muda mfupi, lakini Mungu alishakatenda. Bwana Yesu asifiwe. Malgré hata shida, haijalishi shida imefika, haijalishi magumu imefika, lakini hakuanza magumu na utaendelea na magumu. Kuna nafasi Mungu alishakafanya mema, Mungu alishafanya maajabu ndani ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Tumekuwa maingra, tumekuwa wenye kupurizika. Sasa magumu inafika, tunasema Mungu ametuacha. Tunasahau kama Mungu ametutosha nafasi moja hivi, kisha tunafuta shukrani za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Unafika mahali hapo unasema Mungu amenitoa mbali, Mungu amenitendea hiki na hiki, kisha mwezi mzima shetani anakupiga vita, jaribu inaingia, unasahau. Unasema Mungu ameniacha, mara hiyo magonjwa itaniua, mara hiyo kristo itaniua, mara hiyo ukiwa imeingia mpaka na ngozi zimezeeka, mpaka nimekosa na chakula, naona ndoto zimechafuka, bado nitakufa. Unasahau kama Mungu alishakafanya. Ndio maana tuko na topic fupi nasema gardons les témoignages. Tusifute shukurani. Tumesoma historia ya huyu mtoto wa Yese ameitwa Daudi. Daudi alikuwa amepakwa mafuta, ndio. Daudi alikuwa amepakwa mafuta lakini haongozi. Biblia yangu inasema alikuwa akifanya maturu, anaenda kumpiga Sauli kinanda na kurudia tena kuchunga kondoo. Hakukuwa kiburi yenye ilipanda sasa nishakapakwa mafuta. Aliendelea kunyenyekea kupigia Sauli kinanda. Watheolojia wanasema miaka 15 alifanya chini ya ule mfalme mwenye hana mafuta, mfalme mwenye hana tena nguvu, mfalme mwenye Mungu amekataa, mfalme mwenye Daudi anajua siri yake, anajua kama huyu tena hakuwake na Mungu, lakini alikuwa anampigia kinanda juu pepo zikimbie. Alikuwa anampigia kinanda juu Sauli aendelee kutawala. Alikuwa anampigia kinanda ili apate kusoma, kujifunza jinsi gani ya kuongoza hilo taifa la Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mambo yaliyo kunapitia ni masomo. Ambia pembeni yako masomo. Mwambie masomo, Kiswahili ya Kongo inasema masomo. Hapa Kenya tunasema shule. Ambia pembeni yako huko mshule. Mwenyezi kudharau leo kuna mfungia la sea kiatu. Jua ya kwamba uko mshule. Hautakuwa wa kwanza. Mpaka leo mafuta Daudi alifanya miaka 15 tembelea Sauli, kimpigia kinanda, alikuwa mvuku. Mteritwari ya Masisi wanasema mvuku, nyuma ya mfalme. Mfalme anaenda kutoa watu wanampanguza. Mfalme anataka andika na kalamu, watu wanampokeza kwa kalamu. Na japo hiyo wewe uko mfalme ulipakaliwa mafuta, lakini ulikuwa unasubiri wakati. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mambo tuko nafanya presse presse mpaka mbingu zinakwazika, mbingu zinaziba juu yako.
Jua uchunge wakati. Ndio maana kwa leo tunasema usifute, usifute shukrani za Mungu ndani ya maisha yako. Nani anaweza jua kama uko mkimbizi? Nani anaweza jua kama ulikuwa uko refugee? Ni nani anaweza jua? Mbona unamelameta? Mbona watakata kushinda ule mwenye kwa hata Kongo, kushinda mwenye kwa Burundi, mwenye kwa Uganda kwenye ulitoka? Usifute kumbukumbu, usifute shukrani ya Mungu ndani ya maisha yako. Utaona faida ya kutokufuta hiyo shukrani ya Mungu. Utaona faida ya kukua rekonesa, kusema hata nimepitia shida lakini Mungu alishakafanya. Kama vile mtumishi wa Mungu mpakaliwa mafuta Daudi alisema. Historia inaendelea na kusema alipakwa mafuta mkizazi ya Yese. Huyu Yese alikuwa na vijana wanane, lakini watatu ndio walikuwa mafasheri, watoto wapendwa wa Sauli, walikuwa wanaenda naye katika vita. Kulikuwa Eliabu, Abinadabu na Shama, walikuwa wakienda katika vita, lakini walienda katika vita hawakufaulu. Bwana Yesu asifiwe. Hawakufaulu vita. Israeli ilipambana na Palestina, Israeli ilipambana na hao watu, ilipambana na Wafilisti miaka na miaka, ilisumbuka na Wafilisti, na Wafilisti walikuwa na mtu katika Bible ya Kiswahili nasema le champion, shujaa aliitwa Goliath. Goliath alikuwa anapita mbele. Uliza pembeni yako, Goliath wako ni nani? Goliath wako ni nani? Biblia inasema vita vyetu si vya nyama na damu, bali vita vyetu ni vya roho, kupambana na falme za giza. Na ile falme za giza kuna kuwaka shujaa mbele ya falme za giza ili yakutishe. Nini cho iko natisha maisha yako siku ya leo? Nini cho inasimama mbele ya maisha yako isiendelee mbele? Huko unatarajia kuavance, unatarajia kutembea ama kuendelea, lakini unasikia sauti ya Goliath inakutetemesha. Hautakuwa wa kwanza. Hata wana wa Israeli walifanya siku 40 wakitukaniwa. Bwana Yesu asifiwe. Kama tuko pamoja tufanye hivi. Aibu ilikuwa imeinuka, aibu iliingia. Kwa Fransesa wanasema opprobre. Wanatafuta nani atatoa hiyo aibu, nani atapita mbele kugombana na Goliath, nani atapita mbele kututoshea hii aibu. Mbona tumeonekana wachanga mbele ya Goliath? Mbona tumeonekana wachanga mbele ya hao Wafilistini? Na japo hilo tumeitwa taifa la Mungu. Kama vile mimi na wewe tuko tunajiuliza, sisi ni uzao ya Abraham, lakini vitu haviendeki. Bwana Yesu asifiwe. Huko mwana bilaka, huko mtoto wa ahadi, lakini ahadi haiendi. Unajaa na maujumbe, lakini kuona ujumbe badala ya kuiona ni jaribu. Ndiyo, nabii anasema baraka zile, lakini kuzifikia majaribu tu yanafika. Goliathi anasimama, aibu inasimama kumwana bilaka, aibu inasimama kumtoto wa ahadi, kwani taifa la Israeli ilikuwa taifa iliyochaguliwa na Mungu, lakini Mungu anaruhusu siku 40. Ambia pembeni yako, mwisho ya siku ya 40 yangu ni leo. Sema mwisho ya siku yangu ya 40 ni leo. Sema 40 yangu inafika mwisho. Sema 40 yangu inafika mwisho. Leo nazungumza na mtu wa imani. Leo 40 yangu inafika mwisho. Basi ni ndani ya 40 ndio shetani alimwambia shetani, ndio Yesu alimwambia shetani, imeandikwa. Bwana Yesu asifiwe. Ni ndani ya 40 ndio Yesu alimwambia shetani, usimjaribu Mungu wako. Sasa 40 yako leo imefika.
Inasema nini mtumishi wa Mungu? Tusomee kwanza kidogo. Kama ni hayo pima kwanza kusoma mtumishi. Kumbukumbu la Torati 2:8 inasema nini? Inasema nini baba? Basi nini?
Tukapita kando ya ndugu zetu
Hiyo basi.
wana wa Esau.
Subiri kwanza. Kumbukumbu la Torati 2:8, ona kama inasema nini?
Inasema hivi
2:8-2 inasema nini? Ulisema 8, ulisema 2:8, 8:2.
8:2.
8:2. Soma inasema nini?
Nawe utaikumbuka njia ile yote Bwana.
Inasema nini? Soma vizuri mtumishi wa Mungu. Mungu akusaidie.
Nawe utaikumbuka njia ile yote Bwana Mungu wako aliyokuongoza miaka hiyo 40 katika jangwa,
Endelea baba, inaendelea kusema nini?
ili akutweze,
Ili akutweze wewe, kukujaribu,
kukujaribu, kuyajua yaliyo moyoni mwako,
kuyajua yaliyo moyoni mwako.
kwamba utashika amri zake au sivyo.
Aha. Okay, tatu yake endelea, nasema nini?
Akakutweza, akakuacha uone njaa, akakulisha kwa mana usiyoijua wewe wala baba zako hawakuijua, apate kukujulisha ya kuwa mwanadamu haishi kwa mkate tu, bali uishi kwa kila lolote, aishi kwa kila litokalo katika kinywa cha Bwana.
Akakutweza. Ndio. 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 Hawakuijua. Nini baba? Haishi tu kwa nini? Bali kwa nini? Lolote litokalo.
Amen.
Ruka 17 yake tutaishia pale.
17 inasema hivi:
17 inasema nini?
hapo usiseme moyoni mwako, nguvu zangu na uwezo wa mkono wangu ndio ulionipatia utajiri huo, bali utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupaye nguvu za kupata utajiri, ili alifanye imara agano lake alilowapa baba zako, kama hivyo leo.
Usiseme moyoni mwako na uwezo wangu. Ndio. Ndio. Ukumbuke Ndio. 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 Haleluya.
Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Tulikuwa tunajiuliza kwa nini Mungu aliruhusu watu wafanye siku 40 wakionesha mtu, wakiwadharau. Biblia inatujibia na kusema Mungu anatuweka katika jaribu ili asikie kenye kiko katika mioyo yetu, ili aone ya kwamba tutaendelea kuheshimu jina lake, ili aone ya kwamba tutaendelea kutii amri zake, ili aone ya kwamba hatutasahau maagizo yake. Ndio kwa maana nilikwambia ni somo huko napitia. Jaribu yenyewe uko naona, magumu yenyewe uko naona. Miaka 5 haujaona dalili ya baraka. Ni somo yenyewe uko napitia. Sikusema Mungu anashindwa ufike mahali hapa na ukamate ndege uende Australia. Sikusema Mungu anashindwa uingie ndani ya nyumba na ufike na upate mtoto. Lakini yenye uko napitia ni Mungu iko na kuchuja, Mungu iko na kutamize, Mungu iko na kuyungulula, iko na pima nini iko ndani ya moyo wako, ya kwamba kisha kusasa, kisha kushiba baraka za huyu Mungu, kuona kama hautamsahau. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana yenye uko unapitia leo, ndio maana ya kwenye uko leo. Lakini usisahau, usisahau ushuhuda ya Mungu. Maisha ya Ukristo si vita tu, maisha ya Ukristo si shida tu, kwani kuko mapasere wenye biko na maisha mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Kuko wakumcha Mungu biko na maisha mazuri. Ukisoma maisha ya Salomon, Biblia inasema hakutakuwa tajiri kama yeye na hakutakuwaka. Bwana Yesu asifiwe. Kama ni maisha mazuri ni kwa Yesu. Kama maisha mazuri ni ndani ya wokovu. Bwana Yesu asifiwe. Usikate tamaa na jaribu yenye uko Na ni somo kwako, ili wakati utaona abundance, wakati utaona mali imekuwa mengi, wakati utaona kuishi asali na maziwa, usiweze kumsahau. Na nyuma useme ni kwa nguvu zangu njoo nilipata usemi. Amen. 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 Siku 40 zinapita, Daudi anajitokeza. Mpakaliwa mafuta wa Mungu anaingia katika shida ya wana wa Israeli, mpakaliwa Mungu anaingia katika magumu ya wana wa Israeli. Ule le de Dieu, tofauti ya Eliabu, tofauti ya binadamu, tofauti ya Shamu anaingia. Ambia pembeni yako tuko tofauti. Mbele za Mungu kuna utofauti. Mbele za Mungu neema zinapishana. Tunaweza zaliwa na baba moja, lakini neema zinaachana. Tunaweza shiriki ibada moja, lakini neema zinaachana. Daudi na ndugu zake tatu walikuwa kizazi moja, lakini neema ziliachana. Na kama neema zinaachana, na kusikia inaachana. Bwana Yesu asifiwe. Huyu Eliabu alikuwa anasikia au Mfilisti Goliathi akitukana, lakini havikumkwasa, lakini havikumsumbua. Lakini Daudi alisogelea, hayafanya hata dakika ngapi, akasikia matusi na watu wakamwambia tunafanya hivi siku 40. Ndugu yangu, tunateseka siku ya 40. Huyu mwenye atairiwe yuko natukana jeshi la Israeli. Ni nani ameharibisha jina yako? Ni nani ameharibisha identity yako? Ni nani mwenye uko unapita unakosa mlango ya kutokea juu ya masemi yake? Ni wewe mwenyewe unajua. Goliathi wa maisha yako amesimama. Meamini ya kwamba kuna Daudi anataka kuingilia kati. Amini ya kwamba shida imeinuka, watu wamekuletea songi songi, wamekuletea magumu, wamekuletea vibambati na kutokuendelea. Amini ya kwamba leo Daudi anaingia ndani ya shida yako, ndani ya magumu yako. Inaomba intervention ya Daudi. Daudi ni mfano wa Yesu Kristo. Yesu Kristo akiingilia mambo yako, heshima inaonekana. Acha siku ya leo Yesu aingilie shida yako. Acha siku ya leo Yesu aingilie matatizo yako. Acha siku ya leo Yesu aingilie. Kama ni kutesa, Yesu aingilie. Kama ni madharau, Yesu aingilie. Kwani Daudi wa Agano Jipya ni huyu Yesu Kristo mwenye tuko na ubiri mahali hapa. Akiingia kimya inakuwa, akiingia Goliathi anaanguka. Bwana Yesu asifiwe. Haikuwa Daudi alisema, bali ni mafuta ilikuwa juu ya Daudi ndio ilisema. Bwana Yesu asifiwe. Daudi answa angeliwezaka Goliathi, lakini mafuta ilikuwa juu ya Daudi ilikuwa juu ya nguvu za Goliathi. Tunamwamini huyu Yesu mwenye nguvu zote, tunamwamini huyu Yesu mwenye mamlaka zote, tunamwamini ili jina juu ya majina mengine. Maandiko matakatifu yanasema na kila goti litakunjwa ni mbele ya hili jina. Sio kwa maana Goliathi hakuweza kuresiste, hakuweza kuresiste mbele ya Daudi. Goliathi wa maisha yako karate shuru siku 40 kuna tutusi hivi. Akauliza tena, mfalme atafanya nini mtu atakayeangusha kichwa ya huyu mshenzi? Akamjibu na kusema watampatia mfalme, atamuoesha msichana wake na atatajirisha familia yake na ataiacha hivyo hivyo huru. Daudi akaondoka akaenda ona Sauli. Sio kwenye tumefika pale. Sauli akaona kijana, kamuona akamwambia, wewe hautaweza ule papa, Pitia. Usifute ushuhuda. Bwana Yesu asifiwe. Imani ya Daudi ilisimamia juu ya ushuhuda. Imani yako inasimamia wapi? Kwani imani si kusema na muamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Yesu ni Bwana, nimeokoka na nimebatizwa. Hiyo si imani. Yakobo 2:26 inasema nini, mtumishi wa Mungu? Tunafika kwa imani. Yakobo 2:26 inasema nini? Kwani Daudi hakupiga huyu Goliati kwa jiwe, hakumpiga kwa masemi, bali ni imani ndio ilikuwa sawa. Ni imani ndio ilikuwa yenye haitikisike. Ni imani ndio ilikuwa inasimama juu ya ushuhuda. Akasema, mwenye alinitoa mkinywa ya dubu, mwenye alinitoa mkinywa ya simba, na atanitoa mikono ya Mfilisti.
Amen.
Hiyo ndio imani. Yakobo 2:26 inasema nini?
Yakobo 2:26 nasema hivi: maana kama vile mwili pasipo roho
Roho mwili pasipo roho imekufa.
umekufa, vivyo hivyo na imani pasipo matendo inakufa.
Hiyo
Amen.
inakufa. Imani pasipo matendo inakufa. Ni kama vile mwili pasipo roho haina maana. Daudi alimettre en action, alitembeza imani juu ya ushuhuda ya kale, si ya sasa. Bwana Yesu asifiwe. Nini Mungu amekutendea yenye utawekea imani? Nini Mungu amekutendea yenye utafanya kuwa msingi ya imani yako? Kama vile Daudi. Kamata foto yako, picha yako ya 2020 something la. Kamata picha, kamate. Ukamate tu kale ka picha kako ka zamani ka kitambo, ukaone, ukakakompare na leo. Utaweza kupandisha imani. Kamata maisha yako ya ushago na maisha yako ya Kakuma, utaweza kupandisha imani. Kamata picha ya rumu yako ya mwaka iliyopita na ya leo, utaweza kupandisha imani. Kamata picha ya watoto wako umezaa, picha ya miaka 5 yenye iko ya nyuma na ya leo, utaweza kupandisha imani. Hata umelala njala siku ya leo, hata wamefukuziwa shule siku ya leo, utaamini ya kwamba Mungu aliyenitoa mwihali atanifikisha na mwihali. Bwana Yesu asifiwe. Daudi alisema hakukuwa na nguvu. Nguvu yake ilikuwa juu ya hiyo imani, na hiyo imani msingi ilikuwa ni kuweka hiyo ushuhuda. Ushuhuda gani unaweka? Mbona uko na hukumu Mungu? Mungu ameniacha. Mungu afanye hata kitu. Hata kwa hiyo Kongo, tukaona maisha yako ya Kongo na ya leo. Haleluya. Itakuwa ni msoto. Tukaona maisha yako kama ni ya wapi ya Lufunga na ya leo. Sasa Mungu iko nafanya. Niko nasema Mungu iko nafanya. Hata tuko mkambi Mungu iko nafanya. Hata ulala jana Mungu iko nafanya. Hata maisha wamekuiba pesa, Mungu iko nafanya. Na jambo lipitikana kambi, kuna jambo lipitikana hapa kanisa, mpaka wapo na watumishi wanasema, Mungu aliruhusu hiki cha nini? Bali hiyo Mungu haiko nafanya. Mfranga wangu wote umeisha, mali yangu yote imeisha. Amenia. Barikiwa sana mama. Mungu akutendee mema. Usifute ushuhuda. Usisahau kwenye umetoka. Daudi hakukuwa na nguvu. Daudi hakukuwa na biceps. Daudi hakukuwa tena iko strong, bali alikuwa na imani na huyu Mungu mwenye amemtosha mkucha ya simba, mkucha ya dubu, huyu kafiri atafanya nini? Akasema haya atafananishwa kama na moja ya siku yao. Na ndio ilimpatia ushindi. Hiyo ndio ilimpatia ushindi.
Uko nayo kimwili hautaweza ule mchawi umekuwa kusumbua. Kimwili hautaweza kujitoa kimwili. Amekukuia kiroho, enda kiroho, kwani vita vyetu ni vya kiroho. Na tutaipambana kwa nini? Kwa magoti. Magoti tu. Josia. Magoti tu. Maombi ya imani. Maombi ndio itakutoa kwenye uko. Maombi ndio itabadilisha. Nakumbuka Esther, wakati Esther anaingia mjumba la mfalme, kulikuwa mjomba Mordekai wanatayarisha mti ya kuwatundika, lakini maombi ya siku 3 ikageuza akatundikwa Mordekai akaishi. Ni maombi ndio itabadilisha historia ya maisha yako. Ni maombi ya imani. Usitie maombi nyuma, usitie Mungu nyuma, usisahau kushuhuda, usisahau yenye Mungu amefanya, kwani hakuna yenye uko nayo isipokuwa imetoka kwa Mungu. Amen. Historia inaendelea, historia inaendelea. Akasema atanitoa katika mikono ya huyu mshenzi, ya huyu kurutu, ya huyu mameshika kwa kutukana taifa la Israeli, katika utumwa watu, katika dhambi tulikuwa tunaaibika, lakini Yesu akaingilia. Bwana Yesu asifiwe. Sikukuwa kanatakata hivi, ndio nilikuwa kanatakata, lakini macho yangu ilikuwa kanakuwa karege sana. Haleluya. Nilikuwa kanatakata, nilikuwa na baraka bien, lakini macho yangu ilikuwa nafanana ya mchawi. Sasa mimi nachionaga kwenye kioo, najiona nasema kabisa Mungu ni wa bien. Hata sina kitu mfuko, nasema Mungu uko wa bien, unanitakatisha tena hivi. Nilikunyaka pombe za kila aina, nilifanyaga kila banditisme yote na kuwaka kudunia.
Amen. Yesu ni mwema.
Lakini Yesu, Daudi akaingia katikati, akaniondolea ile aibu, aibu ya siku 40, aibu ya maisha mzima yenye ilikuwa inainuka ndani ya maisha yangu. Wakati Daudi aliingia, akaniondolea aibu, akapepa ile aibu kwenye msalaba, na leo niko nasimama mbele zako, na singeliwezaka kusimama mbele zako.
Glory be to God. Glory be to God. Hallelujah.
Sio kwa maana nakwambia Daudi wa leo ni Yesu Kristo. Daudi wa leo ni Yesu Kristo. Imani yako iwe na msingi ndani ya Yesu Kristo, kuamini ya kwamba anaweza yote, na hii jangwa yenye niko napitia iko na mwisho. Ilikawia karata miaka 40, lakini mwisho ulikuwa kufika. Mhubiri 3:3 inasema kila jambo lina wakati wake. Shida yenye uko unapitia iko na wakati wake. Magumu yenye uko unapitia iko na wakati wake. Usiache unasema Mungu haiko unafanya. Usiache unafuta kumbukumbu la mema ya Bwana ndani ya maisha yako. Kate uiweke kabisa. Useme Mungu ulinitoa hapa na ukanifikisha hapa. Na wakati kila leo ukishukuru na kushuhudia huyu Mungu, shetani atakuwa anapata haya na hatakuwa tena na uwezo ndani ya maisha yako. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Daudi akashuka kwenye shamba la vita. Kufika pale akaona ule Mfilisti mrefu. Akamwambia na kusema pale ninaruka. Na kusema umenikuia na marungu, umenikuia na fimbo, lakini mimi nakukuia kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Bwana Yesu asifiwe. Ukitembea na jina la Yesu Kristo kwa imani hautashindwa. Maandiko yanasema ukiwa na imani hata ndogo kama vile chembe la haradali, utamwambia huu mlima ahame na atapata kuhama. Kwani umeamini, kwani umekuwa na imani ndani ya Yesu. Aliweza kusema, juu alikuwa na imani. Aliweza kusema hivyo, juu alikuwa na ushuhuda. Anaona huyu mtu haiko hata kama simba, Haiko kama hata tubu na mkuia tuna Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Adui yako mkuie tuna jina la Yesu. Jaribu yenyewe kuna kuinukia, piga tu magoti na jaribu itatoka. Wakorintho 1:10-13 inasema hakuna jaribu inaweza fikia mwanadamu ama mpakaliwa mafuta wa Mungu ya kuzidi imani yake, na kama itakuja kuna mlango ya kutokea. Pokea mlango ya kutokea ya jaribu yako.
Amen.
Pokea mlango ya kutokea ya jaribu yako.
Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Pokea mlango ya kutokea ya matatizo yako.
Au nom de Jésus, au nom de Jésus, au nom de Jésus, au nom de Jésus.
Pokea mlango ya kutokea ya matatizo yako. Ndio umekwama, niamini ya kwamba kuna mlango ya kutokea. Vumilia siku 40. Vumilia siku 40. Maandiko yanasema furahini. Yakobo 1:6 pale. Ni sita iko sawa. Furahini wakati mnajaribiwa. Tufurahi wakati tunajaribiwa. Tufurahi wakati tunapita katika jangwa. Tufurahi wakati haviendeki. Bwana Yesu asifiwe. Furahini, kwani hiyo jaribu inaleta saburi, inaleta uvumilivu. Bwana Yesu asifiwe. Saburi ni kiwango cha juu cha uvumilivu. Mkifaransa wanasema seuil supérieur, maana yake kiwango cha kuzidi uvumilivu. Bwana Yesu asifiwe. Kuzidi uvumilivu ni wakati unakamata mtoto wako unampiga fimbo, analia, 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 na mpaka wakati utampiga fimbo na hatasikia tena maumivu, maana amevumilia na amekuwa na saburi. Furahi wakati ya majaribu. Barikiwe sana. Furahi wakati wa shida. Furahi wakati wa magumu, kwani hiyo magumu cho itakupea saburi, itakupea uvumilivu. Utakuwa unaona kajambo kidogo unasema aka nikapitishwe. Utakuwa unaona mtu anakutusi unasema na hii itapita. Utakuwa na biashara ninaomba unasema na hii itapita. Utakuwa na shida zinanuka mhuduma unasema na hii itapita, kwani ulifurahi wakati ya jaribu na ukapewa nini? Saburi. Ubarikiwe sana na Mungu awatendee. Amen.
Amen, amen, amen,